Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa fursa. Nami kwanza nianze kwa kupongeza wasilisho kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Nami naomba kutoa mchango wangu katika maeneo matatu kama muda utakuwa rafiki. Sehemu ya kwanza kabisa nataka kutoa mchango wangu kwenye kuishauri serikali ni kwa namna gani iweze kutusaidia wananchi wa Tanzania kuendesha biashara zake, lakini kwa kuangalia na kasi halisi ya teknolojia ambayo iko duniani ili iweze kutusaidia kuendana na mataifa mengine na kukimbizana sawasawa na wenzetu ambao wanakimbizana huko kwenye mataifa ambayo yameendelea ambayo yanatumia teknolojia katika kufanya vizuri kwenye biashara. Lakini kwenye mchango wangu wa pili ni kuomba ni kwa namna gani serikali iweze kuwekeza nguvu kubwa kwenye maeneo ya mipaka, maana kuna fursa nyingi sana ikiwa ni pamoja na kufungua viwanda kwenye maeneo ya mipaka, lakini pia hata kuboresha mazingira mazuri ya biashara, kwa sababu panapatikana ajira nyingi kuanzia vijana, wazee, watu waliosoma na ambao hawajasoma. Na eneo la tatu nitataka kuchangia na kuishauri serikali kwamba vijijini wakina mama wengi wameonekana ndio ambao wanatengeneza pombe za vienyeji, na pombe hizi za vienyeji kwa kule vijijini zimeonekana zikipendwa sana. Basi kwa nini serikali isitafute namna nzuri ya kuwasaidia wakina mama hawa kuboresha ujuzi wao ili itusaidie kuto kuimport pombe nyingi kutoka mataifa ya nje, tutumie ujuzi wa kina mama hawa ili kuendelea kutengeneza pombe zetu hapa hapa kwa watu ambao ni watumiaji wa pombe waendelee kutumia vitu vyetu halisi. Nikienda kwenye teknolojia za biashara ambazo ziko duniani, naomba kuanza na namna gani ambavyo toka dunia ilivyokuwa imeanza kuna mifumo mbalimbali ambayo ilikuwepo ya biashara. Mfumo wa kwanza wa biashara uliokuwepo ni mfumo wa barter trade. Barter trade ilikuwa inafanyika katika mfumo kwamba kulikuwa hakuna means of exchange. Kwa hiyo biashara zilikuwa zinafanyika kwa kubadilishana bidhaa na bidhaa. Lakini baada ya hapo mfumo huo ulikuja ukapita, baada ya dunia kuendelea tukaja kwenye metal au coin, ambapo vitu au dhahabu vilitumika kama means of exchange. Baada ya hapo dunia ikaondoka, tukaingia kwenye paper, cash, fiat currency. Maana hapa tunaangalia Tanzania shilling, Kenyan shilling, Zambian kwacha, Nigerian naira, pula na pesa mbalimbali kutoka kwenye mataifa mengine. Lakini baada ya hapo tunaendelea tupo kwenye mfumo, lakini tukaja kwenye mfumo mwingine ambao tunaita credit card, ambao credit card ni ambao hata sasa hivi bado tunatumia, kwamba watu hawataki kubebeshana na mapesa mengi, lakini mtu unapokuwa na kadi unaweza ukafanya transaction mahali popote pale. Lakini mfumo wa tatu wa nne ambao ukafuata, ambao sasa dunia iko na ndiko mahali ambapo dunia inatengeneza pesa nyingi sana, ndiko mahali ambapo hata matajiri wengi ambao wamepata kutokea katika kipindi cha miaka 15, ninapomwongelea Bill Gates, Alibaba, wametokana kwenye mfumo huu wa teknolojia, lakini ambao umegawanyika katika fesi mbalimbali. Hapa naongelea Fourth Industrial Revolution ambayo ndani yake kuna blockchain technology. Kwenye blockchain technology kuna teknolojia nyingi. Watu wa sheria wanaweza wakaitumia blockchain technology. Watu wa ardhi wanaweza wakaitumia blockchain technology. Lakini hapa nataka niongelee kwenye mambo ya fedha, namna gani blockchain technology inatumika, na zaidi hapa nataka kuongelea kwenye digital currency. Hapa kwenye digital currency, hii ni teknolojia ambayo ni teknolojia kubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya tafsiri ambayo tunazipata sana sana kwenye nchi kama Tanzania na nchi zingine za Afrika, tunashindwa kuitafsiri vizuri teknolojia hii. Na hakuna namna tunaweza tukaizuia teknolojia hii isije kufanya kazi. Na tayari huko duniani kuna watu ambao wametokea matajiri wengi sana kwa kupitia blockchain technology ambayo ndani kuna digital currency. Hapa kwenye digital currency nataka kuziongelea baadhi ya currency mbalimbali. Mfano, naiongelea Bitcoin, hapa naiongelea Ethereum, naiongelea Tether, naiongelea Bitcoin Cash, naiongelea Litecoin pamoja na Ripple, na ziko coin mbalimbali. Lakini hapa nataka kuiongelea zaidi coin ya Bitcoin. Coin ya Bitcoin mpaka hata sasa hivi Tanzania hatufahamu kwa upana namna Bitcoin, na Watanzania wengi wamekuwa wakiendelea kupoteza fedha zao kwa sababu wanadanganywa, hawajui. Lakini kama serikali ingekuwa imeamua kulivalia njuga jambo hili, Wakaamua kuwekeza kwenye elimu. Kuna vijana wengi wa Kitanzania ambao wanauelewa mkubwa na ni wimbi kubwa sana la vijana ambao wako wengine wanafanya na wanatengeneza hela, lakini pia serikali inapoteza mapato yake kwa kiasi kikubwa sana kupitia ile eneo. Mfano leo nikiongelea, jana bei ya Bitcoin ilikuwa milioni 92 za Kitanzania. Nachukulia mfano kwa mfano South Africa kuna ATM ya Bitcoin, Kenya kuna ATM ya Bitcoin. Lakini sasa hivi tuchukulie mtu anatuma hela kutoka South Africa anamtumia Mtanzania aliyoko hapa. Hakuna namna yoyote ambayo BOT wanafuatilia transaction hizi, kwa sababu mambo yote yanafanyika online, mambo yote yanafanyika kwenye internet. Na hata ilipotokea wakati ambapo serikali iliamua kuzifunga zile bureau nyingi ambazo zilikuwa ziko Arusha na sehemu zingine, bureau nyingi ziliamua kuhamia kwenye online. Kwa mfano serikali haijui kuna kitu kinaitwa Remitano, serikali haijui kwamba kuna kitu kinaitwa local Bitcoin, serikali haijui kuna kitu kinaitwa e-wallet. Huko kote Watanzania wapo ambao wanatengeneza hela na wanatengeneza hela, wakati mwingine naweza kusema hata hela zinaingia nchini kinyume na taratibu, kwa sababu hakuna connection kati ya teknolojia, serikali na taasisi za fedha. Sasa ombi langu, kwa sababu ya kusevu muda, serikali tuamue kujifunza hata kwa nchi za wenzetu. Tunaweza kujiuliza South Africa wanafanyaje mpaka wana Bitcoin, wana ATM ya Bitcoin? Kenya wanafanyaje mpaka wana ATM ya Bitcoin? Kwa nini wameweka zile ATM?
Malizia sentensi yako.
Wananufaika na nini?
Malizia sentensi ya mwisho. Malizia sentensi yako ya mwisho.
Asante. Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba tunaiomba serikali iwekeze sana mahali hapa, kwa sababu wimbi kubwa la vijana ambao wanatumia teknolojia wanaweza wakapata ajira kwa kupitia mahali hapa, na Watanzania wengi wasiendelee kupotoshwa na kuibiwa kama ambavyo lilikuja hata wimbi la D9 watu wengi wakaibiwa, ni kwa sababu serikali ilikuwa haijaweka mikono yake namna gani ikusanye mapato na namna gani iwalinde Watanzania hao.
Asante sana Mheshimiwa Conchesta.